Ndugu zangu wa Tanzania, naitwa Comrade Kazungu Bakari, kada wa Chama cha Mapinduzi. Nimewahi kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kinyerezi. Nimeingia ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2007 na vile vile nimekuwa kiongozi katika ngazi mbalimbali Dar es Salaam, katika wilaya ya Ilala, katika kata ya Kinyerezi na Makorora kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata hiyo na nafasi mbalimbali za wilaya na mkoa. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kwenu, kwanza niwashukuruni nyote ambao mmewiwa maumivu makali, hisia kali dhidi ya kile ambacho nimefanyiwa. Nataka nitamke kwenu ndugu zangu, mimi nimeyasamehe. Naamini Mungu mwema ana mamlaka, ana uwezo wa kuja kuyaweka sawa haya mambo katika maisha yangu. Maumivu yote ambayo yamenikuta katika maisha yangu, ipo siku yataweza kugeuzwa kuwa ni neema kwenye maisha yangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba niwaambie, nilijitoa kwa ajili ya kutetea hadhi ya chama changu katika mrengo mwingine, katika mfumo mwingine, tofauti na wenzangu ambao wengine wameona njia sahihi ya kukitetea chama changu ni kutumia njia ya kujipendekeza na uchawa. Naamini kabisa rais wa nchi yetu hataki vijana wa namna hiyo, makamu wa rais wa nchi yetu hataki vijana wa namna hiyo, waziri mkuu hataki vijana wa namna hiyo, hata viongozi mbalimbali wa taifa letu hawataki vijana wa namna hiyo. Lakini vijana wamekuwa wakiwazunguka kwa tabia hizo, na kwa kuwa wanajinasibisha na chama chetu, huwezi kumwona kiongozi akiwakemea. Naomba niseme, nichukue nafasi hii ndugu zangu wa Tanzania, kutokana na hali na mazingira ya uhai wangu na afya yangu na uzima wangu na mateso niliyoyapata, ninaomba ndugu zangu wa Tanzania niwatanabaishe kwamba nimejiuzulu rasmi siasa za kukitetea chama changu mitandaoni. Nimejiuzulu rasmi na kujiweka mbali. Sasa naelekea kwenye kazi ya weledi wangu kama mwanahabari na mtangazaji. Nitafanya kazi kwa ajili ya kutumikia Watanzania wote bila kujali makabila yao, dini zao, vyama vyao. Naomba Watanzania na ndugu zangu wote mnipokee. Nitoe shukrani za dhati kwa vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa, ndugu zangu viongozi mbalimbali wa ndani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, pamoja na viongozi wa vyama vya upinzani kwa utu na wema wao mkubwa walionyonyesha mimi kama Mtanzania mwenzao bila kujali itikadi ya chama changu ninachokiamini, Chama cha Mapinduzi. Najiondoa kwenye siasa za kukitetea chama kwenye mitandao kwa mrengo niliyouchagua mimi. Naomba niwaachie wenzangu ambao wamechagua mrengo wa uchawa kama ndio njia sahihi ya kukitetea chama changu waendelee. Mimi najiweka pembeni na nitaendelea kubaki kuwa kada wa CCM katika maisha yangu yote.